Captain!
Hatari!
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bwana, huko mjini YouTube watu wanakutafuta sana ase. Wanakutafuta kweli kweli. Hebu wape kodi kwanza.
Bwana, nimepata salamu zao. Bwana, kwa wale wanaonitafuta mko mbali huko nje ya nchi, mko ndani, mko mikoani, 0656 200 983 WhatsApp. Nitafute kapteni utanipata. Tuyajenge tuyaweke sawa.
Turudie tena.
0656 200 983, kapteni wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, utanipata.
Mpaka WhatsApp inapatikana.
Hiyo kwa WhatsApp. Wananipata. Wale ambao wako mbali huko ukinitafuta hapo wananipata kapteni. Yes.
Sawa Captain bwana, watakupata huko maana tulikuwa tunauliziwa mara kadhaa bwana Captain, Captain tunahitaji mawasiliano yake, basi watakuwa nakupata huko. Sawa Captain bwana, turudi kwenye mchezo. Young Africans dhidi ya Fountain Gate hapa kwenye uwanja wa KMC Complex, na Young Africans kaondoka na ushindi wa bao 2-0. Kinaashiria nini ushindi wa Young Africans kwa siku ya leo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumepata alama tatu katika uwanja wetu wa KMC Complex. Alama tatu zinaendelea kutusogeza mbele katika michezo yetu mingine inayokuja. Tuwapongeze sana benchi la ufundi, kocha wetu kwanza kwa kufanya rotation ya kikosi. Tumemwona Yasinki amepata nafasi, Abutwalib Mshery. Kwanza kwa Abutwalib Mshery niliweke wazi hili. Tumpongeze sana Ali Shabani Kamwe msemaji wetu. Tuwapongeze na viongozi na benchi la ufundi kwa sababu tulituma maombi kama mashabiki. Siku ya leo hatumuhitaji Diarra kumuona golini anadaka, kwa sababu yeye kama mdaka mishale. Leo tunaomba dake hela. Kadaka hela.
Leo amedaka hela.
Na maombi yetu akakubalika. Diarra alikuwa juu anasubiri kwenda kudaka hela. Kwa hiyo kazi yake leo ilikuwa ni kudaka hela.
Zidaka.
Nani mpongeze sana Abutwalib Mshery. Anajitahidi sana kupita kwenye njia za kaka yake Djigui Diarra. Unaweza kuona namna alivyokuwa anatokea mipira na save vizuri, anajaribu kujilinda golini, anapita mule mule. Safi sana. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona amenifurahisha katika mchezo wa leo. Yansink pia vile vile amecheza vizuri. Kwa hiyo nimefurahi kiukweli.
Huioni nafasi ya Mshery Taifa Stars?
Ipo nafasi ya Abutwalib Mshery, Taifa Stars ipo. Kama itampendeza mwalimu, amuondoe Yakubu amweke Mshery. Kama itampendeza. Ya, nimfikishe salamu hizi. Miguel Gamondi amuondoe kipa wa Simba golini katika michuano inayokwenda mbele. Amtoe golikipa wa Simba Yakubu Suleiman, amuweke pembeni. Gamondi kama ananisikia, muondoe Yakubu Suleiman, muweke Abutwalib Mshery. Bonge moja la kipa Abutwalib Mshery, Diarra mtupu, muangalie.
Lakini amekuwa hapati nafasi sana. Huenda ndio inayosaidia, huenda ndio inayofanya asionekane kwenye kikosi cha timu ya taifa kama goalkeeper namba 1.
Kutokupata nafasi hakuwezi kuondoa ubora uliokuwa nao. Ukipata nafasi unaonyesha ubora, si ndio? Unaweza ukaona leo amepata nafasi, amekuwa ni bora. Yaani mchezo wa leo ni bora mara 100 kuliko Yakubu Suleiman wa Simba. Serious kabisa, I'm telling you.
Yaani mchezo mmoja unaweza ukamuondoa Yakubu ambaye ameshahudumia mpaka kwenye michezo ya CHAN.
Ukiwa mtaalamu wa kuangalia magolikipa namna ambavyo wanaweza kujilinda kwenye lango lao, namna ambavyo wanaweza kutokea na kunusa hatari, kuokoa, unaweza kumuona leo Abutwalib Mshery ni bora mara 100 kuliko Yakubu Suleiman wa Simba. Serious nakwambia. Muangalie namna alivyokuwa anatulia. Kuna saves moja ameipaka mafuta hapa ilikuwa inaingia kambani. Ile kwa Yakubu goli ile. Sio maneno.
Mbona kirahisi sana Kizinga.
Mimi sinakwambia. Angalia madhara ya kutokea mipira ya Yakubu, angalia leo alivyokuwa anatokea mipira. Diarra mtupu. Yaani Diarra anakwenda kukaa juu, anaamini kabisa golini kwangu kuko salama. Na sisi tulikuwa tunaamini. Abutwalib Mshery Imamu all the way from Morogoro, United Republic America, anakuja kukamata vitu pale safi. Hatari
Dube ameweka goli la kwanza kwa mkwaju wa penalty. Kufunga kwa Dube kuna muongezea hali ya kujiamini hasa kwenye michezo ijayo.
sana. Prince Dube mwana mfalme anaendelea kutulipa fadhila wanayanga. Anaendelea kurejesha shukurani zake kwa wanayanga. Tulimwambia Prince Dube mwana mfalme, kukosa kwako wewe kufunga, sisi bado tuna imani na wewe kwa sababu tunakuona uwanjani. Mpira ni mchezo wa wazi. Prince Dube anakosa nafasi 6 za wazi ambazo amezitengeneza kwa mifumo ya akili yake. Anajiposition kila eneo tofauti na maforward wengine wote. Anajificha hapa, anajificha hapa, anachukua mali, anakosa. Tulimwambia tuna imani na wewe, ipo siku utakosa. Ili ujue kwamba sisi tuna imani na wewe na tunasema kwamba kama uko na ile pressure ya mashabiki na ukubwa wa Dar es Salaam Young Africans kwamba kukosa kwako tutakuataki na kukutukana, la hasha, hatuko hivyo. Sasa tunaungana na wewe, okota.
Prince Dube akaokota hapa KMC. Wewe shahidi, aliokota. Prince Dube amekaa nyumbani kwake na familia yake na mke wake wanadiscuss. Watu waliokuwa nilikuwa napata pressure kwa sababu ya mashabiki. Leo hii mashabiki wananiokotesha. Mke wake anamwambia tuliza pressure. Wenye timu yao sasa wana imani na wewe. Doze doze. Tulia. Anatulia. Prince Dube, kazi tuliyoifanya ya kumpa moyo, ya kumuokotesha, kumfariji, kumjenga kisaikolojia, malipo yake anakwenda kutulipa sisi New Amani, gereza la Guantanamo Bay, dhidi ya FAR Rabat mfupa mgumu, anakwenda kutulipa fadhila. Sio, umeelewa? Sisi hao hajaishia pale, anakuja kuendelea kutupa fadhila siku ya leo dhidi ya Fountain Gate. Anakuja anatuandikia mkwaju wa penati sisi hao.
Duke Abuya kiwango chake unakizungumziaje? Amekuwa atajwi mara nyingi, lakini leo amekuwa nyota wa mchezo dhidi ya Fountain Gate.
Moja kati ya wachezaji bora kuwahi kutokea ni pamoja na Duke Abuya. Unaweza usione kazi yake kama sio mtu wa jicho la kuona mbali, kama sio mtu wa kuangalia gusa na anavyogusa, namna ambavyo anaweza kuzuia hatari, namna ambavyo anaweza kusambaza pasi za upendo. Duke Abuya ni mahali sana. Amekuwa man of the match, ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Ni mchezaji ambaye anahakikisha safu ya ulinzi inakuwa kwenye mikono salama kwa kuzuia hatari, kuwasaidia kuzuia hatari, lakini sio tu kuwasaidia kuzuia hatari, lakini pia timu inapokuwa inapandisha mashambulizi mbele, naye anatumika kama sehemu ya kuipush timu kwenda mbele. Anasaidia sababu anazuia, alafu anapanda, anasaidia kushambulia, kuanzisha mashambulizi. Kwangu mimi man of the match na ni mchezaji bora. Tuwapongeze sana ambao walimleta, ni mahari sana. Kwa kwangu mimi ni mchezaji mzuri na anaendelea kutupa kitu.
Captain Kizinga, washindani wako wa karibu majira ya saa 1 watakuwa wanacheza dhidi ya Mbeya City kule Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa hivi benchi lao la ufundi litakuwa liko chini ya Selemani Matola. Mlikuwa mnamhitaji sana meneja, lakini meneja mmeshindwa kumpata. Huenda changamoto kubwa hasa ni nini? Ujasusi wenu ndio umefanya meneja kuondoka ama ni wao wenyewe na afya ya akili?
Kwanza kabla ya hapo benchi la ufundi lilikuwa chini ya nani? Lilikuwa chini ya kocha.
Sio meneja mkuu.
Chini ya kocha. Kwa maelezo ya wao, kocha alikuwa ni Suleiman Matola, si ndio? Huyo alikuwa ni meneja. Na mimi nimeshangaa sana. Sijawahi kuona duniani timu inamiliki mameneja wawili. Yaani una meneja Loimamu, alafu una meneja Pantev. Which is which? Manake nini?
Meneja mkuu afu kuna meneja msaidizi.
Hakunaga. Wangewaambia tuko na mwalimu ni kocha, lakini amekosa leseni ya kumpa kibali cha kusimama hapa na amechelewa, kwa sababu hivi vibali watu huwa wanaenda kusoma. Amechelewa, washindwa kuambia. Lakini yote kwa yote, mimi niwaambie kitu kimoja. Moto tuliopeleka dhidi yao ni mkubwa mno. Huu ndo unaowafanya wachanganyikiwe. Sikwambie mtu, unakwenda kwenye kijiwe cha kahawa, kila unapofika kijiweni unakuta taarifa za nyumbani kwako, tena chumbani unazikuta kwenye kijiwe cha kahawa. Unachanganyikiwa, una lose. Kila ukienda pale kijiweni unakuta taarifa, bana, punguza kumpiga mkeo. Jana umemtia makofi mawili mpaka anasema ya Allah, kaanguka chini. Ukiangalia ni kweli, nani kapeleka taarifa? Kumbe Jesusi. Sio bana? Kwa hiyo nikwambie tu, leo mchana Jesusi amekula chakula na Ali.
Ally Kamwe.
Chakula cha mchana leo Jesusi kala chakula cha kaalikwa kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Kala na Ally Kamwe.
Ali anasema jioni ya leo kuna taarifa kubwa mno na kwenda kutokea. Jesusi kamwambia kikao kilichokuwa kinaendelea kilikuwa ni kikao cha kumdiscuss mwalimu, meneja aondolewe. Wapo wanaovutana, lakini walio wengi wakasema huyu tumuondoe. Tena leo leo taarifa kwa umma itoke. Wengine wanasema iacheni kwanza. Anampa taarifa Ali, inatoka muda si mrefu. Una uhakika sababu bana bado walikuwa wana mvutano, lakini ngoja tulipue hivi hivi. Ali anasema kuna taarifa kubwa mno inakwenda kutokea leo. Na kweli kaja ikafanyaje? Kocha kanyonyolewa, meneja kanyonyolewa. Kwa hiyo unapokwenda kusikia taarifa za ndani kwako zinatoka vijiweni tena kwa wasimu wako, lazima uchanganyikiwe. Huyu mtu ni nani?
Anayemfikishia hizi taarifa unaanza kutafuta nani aliyemfunga paka kengele, si ndio? Lakini mwisho wa siku unashindwa kumjua kwa sababu uko naye muda wote, unakula naye sahani moja, lazima uchanganyikiwe. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga wote popote mlipo duniani, endeleeni kupeleka moto kweli kweli mpaka hawa watu wachanganyikiwe waende hospitali. Sie mpaka kiongozi mwenzao anasema wana changamoto ya afya ya akili, kuna kitu wameona. Hasa tuwaambie kuna kila sababu ya wao kuelekea hospitali. Pelekeni moto wana Yanga kweli kweli mpaka wa watu waelekee Muhimbili.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.